Masani hiyo ametukimbiza, tunataka at least tuanze sai sai inshallah. Tumeamka salama, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naona ni hapa kule hapa kule.
Ndiyo ndugu yangu, kulingana na maandalizi lazima tufanye hivyo eh? Lazima tuhakikishe kila kitu kiko mahala yake. Alhamdulillah.
Wazazi kwa ukweli wanatarajia mambo mengi, ikiwemo ni wanafunzi wao kupass vizuri katika mtihani yao, wengine kumaliza class na kuenda class nyingine. Yeah.
Nimekuja kuperform hafla na kufurahisha wazazi na kuona vile nimeperform katika mtihani. Kuna tamthilia na pia tuko na masomo ya sera na zinginezo.
Okay. Na
Mi naweza ambia wanafunzi wasome kwa bidii na wasichoke kusoma madrasa, na wazazi na watarajia wafike mapema, na ili nawatarajia waswali kabla hawajaswaliwa.
Nyama ama ya kuku?
Pilau ya nyama hapa.
Inakaa umebobea katika hizi masekta.
Mbaya sana.
Wenye wakuli nyama watafanyaje?
Topic ya ile white rice.
White rice na kawaru ndani.
Kawaru lazima.
Hiyo ni pilau njeri.
Hiyo ni pilau.
شكرا لكل معلم رباني وبكم أسأل الرحمن أن يجمعنا في جنان الخلد مع كل ولي. الحمد لله، الحمد لله العلي القدير.
Asalamu alaikum sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu.
Naona uko na haraka pia kama kawa.
Ni kweli, ni kweli ndugu yangu, naona masani hiyo ametukimbiza, tunataka at least tuanze sai sai inshallah.
Na kidogo naona wazazi hawajafika vile ilitarajiwa. Nini inaweza kuwa tatizo?
Ni kweli. Tatizo wallahi siwezi kujua exactly, lakini tunajua tu vile kuko mambo ya dini tunajivutavuta sana.
Aha, yani tu moja, yani tuseme tu wazazi kidogo time hawataki kulinda.
Inaonekana hivyo, inaonekana hivyo, na vile tulivyopanga hatukutarajia kama itakuwa hivyo, lakini tumesema tu inshallah time ikifika, wakiwa wako hawako, sisi tunaanza program, kwa sababu this time around ndugu yangu, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana.
Tunaanza
Ukiangalia last year wanafunzi ambao wali participate walikuwa ni katika 2025, lakini this year alhamdulillah wanafunzi wenyewe program tuko na 38, tumefahamiana na ni wao wenyewe wamekuja, na mimi nataka hata tukaona haina haja kumzuilia mtoto. Kwa hivyo watoto wote wapewe nafasi ya kufanya nini, ndio tukaweka hiyo saa 3, tukichelewa na nusu ndio tuanze, lakini inshallah kila la kheri inshallah, kuna neno.
na nusu. Na tunatarajia kuenda mpaka saa 7 ama tutapita kidogo?
Matarajio yetu ni saa 7 watu waadhini waswali wa kule, hatupitishi hapo inshallah. Inshallah.
Nisikuweke sana inshallah, bado tutaongea tunaongea inshallah.
Shukran ndugu yangu, shukran.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, bado tunaendelea kuongea na wazazi na pia huyo ni mudiri wenyewe wa Madrasa Masimba Al-Taqwa.
Mimi naitwa Said Sufian, mwalimu katika hii madrasa ya Madrasa Taqwa Islamia. Leo ndo siku ya kufurahi, siku ya kufunga madrasa, siku ya hafla. Tumekuja kusherekea wanafunzi wetu wakiperform, tumekuja kwa ajili ya hiyo.
Na tunatarajia wazazi wanatarajia nini haswa ya muhimu?
Wazazi kwa ukweli wanatarajia mambo mengi, ikiwemo ni wanafunzi wao kupass vizuri katika mtihani yao, wengine kumaliza class na kuenda class nyingine. Yeah.
Na wazazi tuseme wazazi kidogo hawajaleta watoto wao katika madrasa. Ni mbinu gani moja mbili wanafaa wajue kabla walete watoto, ama hakuna sharti yenye wanafaa wafuate?
Ni vizuri kwanza, hafla kama hii inasaidia wale wazazi ambao wanafunzi wao ama watoto wao hawako katika hii madrasa, wakiona vile wanafunzi wanasoma, vile wanasoma Qur'an, vile wanasoma masomo mengine, watakuwa ni wenye kuona hiyo na kuleta wanafunzi wao, watoto wao. Kwa ajili ya hiyo, hii inasaidia na hakuna sharti yoyote ambaye mtu anafaa kutimiza ili awe ni mwenye kuingia katika madrasa yetu. Ni kuja na mwanafunzi mtoto na kumregister na kuanza masomo yake.
Naam. Na waliotimia kama watoto tuseme wametimia na wanamaliza leo, kuna mpango gani haswa kama madrasa mmepanga kuwafanyia ama ni waende nyumbani hivyo hivyo?
Hapana, kuna wanafunzi tuko nazo ambao wanamaliza darasa la sita alidadi. Hao pia vile vile tuko na nia na hima ya kuendeleza masomo yao. Kwa hivyo bado watakuwa na sisi, watakuwa na wenye kuendeleza masomo yao na kuendeleza ula mutawasit.
Na wazazi kidogo na zawadi nini ama wakuje tu hivyo hivyo?
Zawadi ni muhimu sana, hasa wanafunzi wanapoonesha bidii yao na juhudi zao, wanafaa kuwa ni wenye kupewa zawadi hata kama ni ndogo, ya kuonyesha ya kwamba ya kuwashajiisha. Hiyo ni kitu muhimu sana. Tunahimiza wazazi wawe ni wenye kuja na zawadi zao na kutunuku wanafunzi wao.
Naam, naam. Nashukuru sana ustadh, hatuna la ziada, ilhali kama tuko nayo tutakutafuta tu hapa na hapa tukupate. Na saa tu kwa Waislamu wote unaweza tupatia nasaha gani?
Nasaha ni watu wasome elimu, na tunawakaribisha sana katika hafla yetu. Karibuni sana. Shukran wa jazakumullahu khairan. Marhaban bikum, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Aya, asalamu alaykum. Shukran sana ustadh wangu. Ustadh amesema hadha ilmu dini, yani elimu ni dini, na insha Allah tukue makini sana, tusomeshe watoto wetu na tukue na hima sana na hii elimu, kwa sababu Uislamu huwezi endelezwa kama sio kielimu. Insha Allah tupatane hapo. Bado tunaendelea kuhojihoji wazazi, walimu. Insha Allah iko salama. Labda wewe?
Alhamdulillah, na sisi tunashukuru, alhamdulillah tumeamka salama, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naona ni hapa kule hapa kule.
Ndiyo ndugu yangu, kulingana na maandalizi lazima tufanye hivyo eh? Lazima tuhakikishe kila kitu kiko mahala yake.
Na tunatarajia ianze saa ngapi hasa?
Alhamdulillah. Ianze saa 3:30, natarajia saa 3:30 inshallah.
Naam, naam. Na wazazi kidogo unaweza waambia nini wakitarajia kukuja?
Wazazi pahali popote walipo, tunafaa sisi ni Waislamu na tunafaa ku keep time, kwa sababu hii mambo ya keeping time si masala ya wengine, bali ni mambo ya Waislamu, na tumekuwa tukizungumza hili jambo katika meeting zetu zote.
Naam.
Kwa hivyo tunawatarajia wazazi inshallah, ikifika hiyo time wote waweko hapa na tuanze programu yetu inshallah.
Naam, naam. Na tunatarajia nini haswa kama wazazi wanatarajia nini wapate kwa watoto ama watoto wanatarajia nini mzuri?
Wazazi haswa na Waislamu kwa jumla ambao kwamba wako katika maeneo haya ya nani inaitwa Central, Masimba, sehemu za Kayole, sehemu za chini huko za Soweto, ambao kwamba tumealika Waislamu wote kwa tarajia, kwa sababu madrasa yetu madrasa kubwa katika mtaa huu na matarajio yetu ni makubwa, na tunawaambia wazazi waje leo wajionee progress ya watoto wao kwa mwaka mzima, na tumejiandaa vilivyo na watoto wako tayari kuwapatia darsa na mauidha wazazi wetu inshallah taala.
Naam, naam.
Ndugu yangu,
Na inshallah mudiri mwenyewe ako na haraka kidogo, wacha tumwache, lakini tuko na mengi ya kusema naye baada ya hapo, wacha tumpatie rusha inshallah.
shukran, shukran, shukran.
Afwan.
Allah barik, Allah barik.
Amin, afwan. Naam, watazamaji, assalamu alaikum tena. Huo alikuwa mdir Ustadh Fuad na alikuwa anatuambia tu tutarajie mengi, na pia amesema watoto kidogo mlete kwa madrasa Al-Taqwa Masimba Kayole, na kuna hifdhi na kuna tilawa na kuna fiki.
Sisi tunatarajia matayarisho haya yatakuwa mazuri, watoto watasoma Qurani vizuri, Allah wajalie, na tutafurahi sana kama wazazi.
Na uko na mtoto kwa katika madrasa huu?
Niko na watoto wawili.
Mashallah, mashallah. Wahimize, naomba tu wahimize wakuwe na moyo ya kusoma na waendelee hivyo hivyo mpaka watimie inshallah.
Nawaomba tu watoto wasome kwa bidii, vile ustadhi amewafunza wakumbuke yote, na wakisoma mbele ya wazazi, wazazi watafurahia.
Mashallah, dua zako pia muhimu
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Khalid Musa.
Khalid Musa, uko katika kitengo gani ama darasa gani?
Fasl Rabi, darasa 4.
Na hapa sasa umekuja kwa ajili ya nini?
Nimekuja kuperform hafla na kufurahisha wazazi na kuona vile nimeperform katika mtihani.
Na sasa umeandalia wazazi nini? Umekuja kuperform nini haswa?
Tuko na tamthilia na pia tuko na masomo ya sera na zinginezo.
Okay. Na unatarajia kuendelea na madrasa ama umefika hapo?
Tutaendelea inshallah.
Inshallah. Na kuna kitu kingine unafaa ufanye, unataka kusema ama uko nayo unataka kuambia watazamaji?
Watazamaji pale mnaona, kama Wahifadhi, mkuje madrasa watoto, hivyo inshallah.
Inshallah.
Waalaikum salam.
Nani anaanza, wewe ama huyu?
Halima.
Haya, wacha tu nianze na mwenye ako karibu na mimi ndio tuende hivyo hivyo. Waitwa nani kwanza?
Naitwa Khadija Ayub kutoka Masimba Kayole.
Naam. Khadija Ayub, uko katika darasa la ngapi?
La sita.
Ehe. Na leo unahitimu ama bado unaendelea na masomo?
Bado naendelea na masomo.
Na unatarajia zawadi ama unakuja kuperform?
Na kuja kuperform na natarajia zawadi vile vile.
Una perform nini leo?
Kuelimisha wazazi wetu kuhusu mambo inaendelea kwa dunia na wanachuoni wa zamani venye walikuwaga.
Ah, Ehe. Mashallah, mashallah. Na turajie kama wazazi watarajie nini?
Watarajie performance nzuri na watarajie kuelimika.
Na uko na haya ama uko na yapi ya kuambia wanafunzi kwanza na then unaambia wazazi?
Wanafunzi tu ni wakuwe na adabu, waheshimiane, ni hivyo tu, ni hayo.
Ni hayo tu. Tunatarajia tuone, mi pia nitakuwa hapo nione kama unatuziwa ama kidogo unatarajia tuzo. Ah, mashallah, wacha tungoje. Haya, mwingine?
Naitwa Halima Swale, natoka Nairobi, Kayole.
Halima Swale, kidogo leo umekuja kuperform ama we ni mzazi ama we ni mwanafunzi?
Nimekuja kuperform na mimi ni mwanafunzi wa hii madrasa.
We pia una perform khutba ama una perform nini?
Na perform kuhusu Masihi Dajjal, naelimisha tu kuhusu Masihi Dajjal.
Mashallah, mashallah. So Waislamu watarajie ni tuseme fani nzuri ama una yapi ya kutuambia kama wazazi watarajie nini haswa?
Watarajie kuelimika na kusikia mambo kuhusu Masihi Dajjal wasizozijua.
Na wanafunzi wenzako unaweza waambia nini?
Mimi naweza ambia saizi wa focus na kusoma, hizo vitu zingine waache. Sana sana kusoma dini. Na
Na wewe pia unahitimu ama bado unaendelea masomo?
naendelea na masomo.
Mashallah. Aha, yapi kwanza kabla niende kwa mwingine, uko na yapi ya kuambia Waislamu kwa jumla?
Mi ningewaambia tu wapelekani wazazi wapeleke watoto wao madrasa na wanafunzi endelee kusoma, wasi give up.
Mashallah, mashallah. Ehe, na mwingine tuko naye, wacha tuone atatuambia nini. Yeye pia amekuja kwa ajili ya hivyo hivyo ama ni mwingine. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Mariam Mohamed from Taqwa Madrasa.
Mariam, unaongea polepole, umeogopa nani?
Hakuna.
Hakuna. Umekuja kwa ajili ya kusoma.
Kusoma.
Wewe pia unakuja kusoma ama leo ni hafla hafla tu?
Kusoma.
Kusoma. Ah, wewe hauhitimu?
Na timu.
Unahitimu. Unatarajia tuzo?
Naam.
Aha. Na wewe pia umekuja kutumbuika ama kutumbuiza watu?
Kuwafunza.
Umekuja kutufunza. Ah, mashallah. Na uko darasa la ngapi?
Tano.
Tano. Au bado uko na one more year to go.
Naam.
Aha, mashallah. Na tuseme Waislamu tuko na wanafunzi hapa na tuko na pia wazazi. Umependa kuambia wazazi nini?
Waendelee kuleta wanafunzi wao madrasa wapate elimu.
Mashallah. Na tuseme wanafunzi wenzako?
Wakuwe na adabu katika madrasa na wasigive up. Waendelee na masomo.
Mashallah, mashallah. Nimefurahia sana nyinyi kuongea nasi na inshallah na hofia nyinyi pia umehimiza wanafunzi wakuwe na adabu. I hope mko na adabu. Naona alhamdulillah mmejistiri vizuri. Mwenyezi Mungu awajalie hivyo hivyo paka inshallah paka muitwe na Allah inshallah.
Amin.
Salamu alaikum. Tarajia nini performance kama gani?
Maswali.
Maswali. Maswali na kujibu ama kujibu wewe ndio unajibu na unauliza.
Mi nauliza na najibu na bado naelimisha
Topic gani utaelimisha wazazi kuhusia?
kuhusu talaka, kaburi na maswali zinginezo. Mi naweza ambia wanafunzi wasome kwa bidii na wasichoke kusoma madrasa, na wazazi na watarajia wafike mapema, na ili nawatarajia waswali kabla hawajaswaliwa.
Mashallah, mashallah. Hey, mwingine?
Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Wahida Ahmed.
Wahid Ahmad, kidogo umekuja kufanya nini katika hafla ya leo?
Nimekuja kutoa hutuba kuhusu mauti. Ni kuhusu tu venye mtu atapitia kabla ya mauti na katika mauti yake. Hivyo
So tutarajie mengi kutoka kwako.
ndio.
Naam, yapo unaweza ambia wanafunzi ama wazazi?
Ningependa kuambia wanafunzi wasisahau swala na kufanya amali njema kabla ya siku ya mwisho.
Mashallah. Mtarajie mema. Inshallah. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na unaitwa nani kwanza?
Naitwa Yasmin Mohamed.
Yasmin, leo umekuja katika social hall kufanya nini?
Kutoa hotuba yangu
Hotuba yako inahusu nini hasa?
Ya maisha ya mwendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Perform peke yako na mawatu?
Ana perform peke yangu.
Ah, mashallah, tuko na performance peke yako peke yako peke yako. Tutatoka hapa saa ngapi?
Hapo tu saa 7 tunaenda na muda.
Ah, inshallah.
Natoa hutuba.
Unatoa hotuba kuhusu?
Kutoa nasaha kwa ndugu yako Muislamu kwa hali yote atakayokuwa nayo.
Ah, mashallah, mashallah. Wazazi watarajie nini haswa kutoka kwako?
Wa concentrate na nikitoa hutuba wajue kitu yenye wanasikiza na wasisahau kitu yenye nimewaambia.
Mashallah. Na hiyo ni funzo nzuri sana, watu wasikize kwa makini na wafanye ama watekeleze kenye utawaambia. Inshallah. Anything ya kuambia watu kabla tutoke?
Wasome kwa bidii kwa sababu wasiposoma hakuna mahali wataenda. Wengine wanatarajia wanaomba Mungu na wasomi, hiyo haiwezi pita. Wasome.
Unasema amali bila ilmu ni nothing.
Yes.
Ah, napenda sana nimeongea na nyinyi, shukran sana madada zangu, na mkuwe na huyo moyo na mjistiri hivi hivi, msiache, sawa? Ili ndio at least dini inakuzwa vilivyo, sawa? Inshallah muendelee hivyo hivyo. Amin. Sawa, shukran sana. Wa alaikum salam wa barakatuh. Shukran sana watazamaji, nimeona kuna mabinti zetu kidogo wanaelimika na wamejistiri vilivyo. Alhamdulillah, alhamdulillah, neema min Allah.
أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأنبئوني لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض تتقون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه.
تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عباد الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasa Taqwa Islamia, tumesimama hapa mbele yenu kuwasomea khutbatul tarhib. Ahmadur Rahman Dhul Qadri Ali Rabbuna al-ma'bud dhul arshi.
Karibuni kwa wageni wote waliofika. Baada ya hapo tutapata taarifu madrasa kutoka
Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Wa ghairihi. Wa kullu wahidin minhum mujtahidun fi dawrihi. Ana ahtarimu al-jami'a al-muwazzafina. Ana uhibbu madrasati fahiya Fil Bahar, anapatikana katika kijiji kilichoko ndani ya